Kibra is an informal settlement 5 kilometers away from the capital city, the central business district of Kenya, Nairobi. History has it that over 100 years ago, the area started as a remote military exercise ground for the British Army, King African Rifles (KAR), that comprised of Sudanese, Ugandan, and Congolese people known as the Nubi. The area is often wrongly identified as Kibera instead of Kibra due to the diverse dictions of the numerous ethnic groups of Kenya. The original accurate label of Kibra is derived from the Sudanese Arabic word for a bushy place or land of forest. The Nubi veterans and their families retired to the area as they couldn't settle in the native reserves set aside for indigenous ethnic groups of Kenya by the British colonial government. After independence, Kibra expanded when Africans were allowed to migrate to urban areas. This led to an influx of people from various ethnic communities drawn from Kenya's ethnic groups. Growth of the slum has been sustained by the rural-urban migration. In Kibra, there are evident socio-economic and infrastructural differences. There are 13 villages that make up Kibra, namely Kianda, Raila, Gatwekera, Makina, Kisumu Ndogo, Kambimuru, Mashimoni, Kichinjio, Lindi, Laini Saba, Silanga, Soweto East, and Soweto West.
Kibra came from the name Kibera. Kibra means jungle. Long time ago, this place was full of trees. So people started coming in, they destroyed the trees. The word Kibra in Arabic from Nubians means jungle. But nowadays it's no longer the jungle, it's desert.
The different villages have different characteristics based on socio-economic and infrastructural differences. Currently, the area described as Kibra sits on 550 acres, where the descendants of the ex-soldiers form a small minority. It is not clear how many people live here, but estimates put it between 0.4 million and 1 million. At the moment, the settlement is an unplanned residential area with acute problems of drainage, sanitation, and solid waste management.
Kibera is high populated area. We have a lower side and we have a higher side. The lower side, we have sewer line and rivers. So during rainy season, it's very bad. So what they do, if it sweep the house, they just ask for somewhere to sleep, like church, mosque, then they go back during the summer. You see, it's not that guarantee. We have not tried to come up with a mechanism that it will help this kind of situation.
Despite there being waste management and sanitation issues, small-scale businesses still thrive in Kibra. Key among these are the selling of indigenous vegetables and fish. The vegetables and fish are sourced from the western part of the country, where a large proportion of the population living in Kibra comes from.
Natoka sehemu za Butula, niko na watoto 6 na niko na wajukuu 4. Huyu ndio mjukuu mdogo, na nilikuwa naishi maisha ya nyumbani na nikakuja Nairobi, ndio nikaingia kwa biashara, nikaanza biashara ya samaki.
Kuna mama mmoja akaniambia kuna mtu mwenye analeta samaki, wacha nikuunganishe pamoja na yeye tukue tunaletewa mzigo wetu wa samaki. Nikasema hapo ni poa. Tukaanza hivyo. Sasa tunaongea huko, wanatuwekea mzigo, samaki wanatuwekea, wanatuletea mzigo wetu. Hapa ninaanza kuuza. Sisi tunaletewa samaki kutoka Sio Port. Wanatupakia hizo samaki by saa 9 zinakuanga zimeingia huko Gikomba. Sasa tutaenda huko, kila mtu kuna simu na hiyo mzigo wako wameandika kwa hiyo mzigo. Sasa ukifika pale utaenda tu kwa mzigo wako, sababu wanajua tu hizi samaki ni samaki Smila, ameandikwa na namba ya simu. Sasa ni ukifika tu anajua tu hii mzigo ni wa mama fulani, na tunachukua tunarudi, ninaanza kutayarisha. Wakati ninarudi hapa inafatana vile nimeenda. Wakati mwingine naweza kuchukua, sababu hiyo usiku watu kuingi na jam, naweza kuwa by saa 12:30 ama saa 1 nimeingia, na nikiingia na samaki zangu nitaanza kuzitengeneza, nimalize kutengeneza sikuwe tayari, niweke kwa jua vile siko hivyo kwa jua. Nikimaliza ikifika saa 9 naelekea barabarani, ninaanza kuchoma, nikianza kuuza.
Mimi nilikuja hapa mwaka wa 76, kama tunamaliza tuanze 77. Mboga zangu nazitoaga kwa wale watu wanatoa nyumbani, naenda Gikomba nachukulia huko. Wakati nilikuja Nairobi, nilitokea huko kwetu tu nyumbani, nikakuja Kariobangi, ndio nikatoka Kariobangi, ndio nikakuja hapa Kibera. Hapa natokaga saa ngine saa 11:30 ama saa 12. Naingia hapa juu, nachukua tukutuku hiyo na asubuhi, naenda paka Makina, nachukua basi ingine, naenda paka nashuka Lerwe, ndio naenda Mzuri kuchukua hizo mboga. Kwa siku ni bahati tu, saa ingine niuze, saa ingine nikose kuuza. So unaona hata zimeharibika. Hasara napata mingi, kwa maana mahali nauzia ni ndani na sina bila mimi naweza msaidizi, lazima nijitetee tu, nijikasakaze tu, kujifinyilia. Na umri yangu hii hata nimechoka na hii hapa. Saa ingine nazichukua bila nimeleta hivi, saa ingine zilala hata masiku 2 ndio niende tena. Unajua kila siku ukiwa ndani kuuza sio rahisi tena sana. Hii ni mrenda na ni ya kobore, na hii nderema naanziaga mbao, na hii naanzia pia mbao. Ama saa ingine Kibera ni shida, mtu anakuja anakwambia niko nimelala na njaa, nipe hata ya kobora ama ya 10, utampa, huwezi kumnyima. Kulingana na maisha ile tunaishi hapa ni ya shida.